Jeuri, mke jeuri, mwanamke jeuri, umekuwa mwanamke jeuri, mwanamke jeuri. Ama kweli mapenzi hayaeleweki, nampenda kumbe na mapenzi feki. Dunia da, ulimwengu shujaa, kweli umenifunza
Samahani sana, sikuwa nimekuona, sio kwa ubaya.
Baby ndo wewe uliyeleta shida ya moyo wangu, vipi nikuelewe wakati umevunja ahadi zangu? Na sitaki kuamini leo penzi letu halipo tena. Ulinijua nikakujua kwamba moyo wangu ndo mali yako, hazifutiki kumbukumbu, na wewe ndo umebeba furaha yangu.
Ama kweli mapenzi hayaeleweki, nampenda kumbe na mapenzi feki. Dunia da, ulimwengu shujaa, kweli umenifunza mengi. Kama ni mtoto alishaondoka, kipi umerudia tena? Kama mapenzi yameshakwisha, kipi kimekuleta tena? Mke jeuri.
Mtu mwenyewe ndo huyo, nadhani umemuona, unaweza ukaanza kazi.
Sawa madam. Karibu sana kaka.
Asante sana Nasla. Nasla, nilifika hadi nyumbani kwako na sikukukuta, nikajua moja kwa moja utakuwa kazini kwako. Nasla, lengo la kuja hapa, nataka unisaidie na naomba sana unisaidie. Unajua dada hataki kabisa kurudi nyumbani na hanitaki kabisa, hataki kusikia kuhusu mimi. Nasla, naomba unisaidie. Alafu kama ni kuhusu kumuoa shemeji, mbona mimi sikuhusika? Shemeji alifia majini, ile ni kama ajali, ilipangwa afe yeye, mimi nibaki, lakini tuhuma zote zinarudi kwamba mimi nilimuua shemeji. Hili linawezekanaje sasa? Nasla, naomba ongee na dada yangu basi, Queen arudi nyumbani. Maisha anayoyaishi sio mazuri kabisa.
Sawa, nimekuelewa. Lakini kama unavyojua Queen ni mgumu kuelewa kuhusu hilo swala. Na nimeshaongea naye mara nyingi sana kuhusu hilo swala, lakini ameshindwa kabisa kunielewa.
Na kingine hataki hata kusikia kuhusu jina lako.
Nasra, ndio maana nikaja kwako. Namuelewa dada yangu, lakini dada yangu hakuwa hivyo, sio amepatwa na nini? Unajua Nasra, mimi nilikuwa na ombi, kwa nini usimuite hapa tukaja tukazungumza naye tukiwa wawili? Mimi naamini atatuelewa. Walishasema umoja ni nguvu. Nasra, naomba unisaidie.
Nataka nimpigie simu aje hapa. Afu nimwambie kwamba uko hapa wewe.
Hapana, ukimwambia kwamba nipo hapa hawezi kuja kabisa.
Sawa, haina shida. Ngoja nijaribu nimpigie simu aje hapa. Na kwa kuwa ni rafiki yake, afu uzuri na wewe kaka yake upo.
Ama kweli mapenzi hayaeleweki, nampenda kumbe na mapenzi feki.
Tuongee wote kwa pamoja, labda anaweza akatuelewa. Ngoja nimpigie.
Dunia da, ulimwengu shujaa, kweli umenifunza mengi. Kama ni mtoto alishaondoka, kipi umerudia tena? Kama mapenzi yameshakwisha, kipi kimekuleta tena? Mke jeuri.
Halo. Mambo vipi Queen? Mi niko poa. Uko wapi? Njoo hapa kazini kwangu mara moja, kuna shida. Aya, sawa. Sawa. Amesema anakuja.
Sawa, tumsubiri.
Sister, vipi? Maana tumefika hapa kitambo sana, alafu upo kimya tu. Kulikoni sister?
Ngosha, wewe acha tu. Kuna mtu ananichanganya kwenye akili yangu.
Jenga. Vipi, nani anayekusumbua tena babu?
Ndio ni swali la kuniuliza mimi. Yaani hujui shida yangu ipi kubwa labda. Shida yangu nataka yule atoke kwa mume wangu. Kaguna ni mume wangu bado nampenda baba upo. Haswa wewe ndio umekuja nalo sasa. Sio wewe unebwabwaje sijui shida yako nini. Shida wewe bado ni mtoto. Kitulize hapo. Ehe, wewe ndio umekuja nalo. Sasa ninachotaka mfanyie. Ninachotaka mfanyie yule mdada. Hebu ngoja nifikirie, nahisi mpaka Mungu atanilaani. Hebu Mungu utanisamehe. Yule mdada kama hatobakwa basi auawe.
Tufanyeni kama anavyotuelekeza sisteri. Tufanye kumsaidia. Kitambo sana hizi mishe. Sikia mdogo wangu, ni sisi wenyewe kukaa chini, tunachora ramani, tunajua ni staili gani jinsi ya kumpata yule sisteri. Masuala ya kubishana sisi kwa sisi hatuwezi kufanya kitu chochote.
Sisi tutafanya kama mnavyotaka.
Na sio kunipata tu, mnimaki na kazi yangu ende ninavyotaka mimi. Ole wenu. Ole wenu. Msifanikishe. Mtanijua upande wangu wa pili. Si mmezoea kuniona nacheza ngoma za nje, za ndani mje kuziona. Sasa hapa itachezwa ngoma ya ndani na ya nje. Sijui umenielewa wewe baba Kibishi.
Ama kweli mapenzi hayaeleweki, nampenda kumbe na mapenzi feki. Dunia da, ulimwengu shujaa, kweli umenifunza mengi. Kama ni mtoto alishaondoka, kipi umerudia tena?
Nasra, kama kitu ulichonitia ndio ninachokifikiria, naomba usiongee kitu chochote. Na kama una mazungumzo na mimi, naomba huyu mbwa atoke hapa.
Queen, kakako kabisa unamuita umbwa? Eh? Alafu kumbuka, kakako ndo babako, kakako ndo mamako. Queen, kaa ukijua nyie mmebaki wawili tu. Hauna dada mwingine, hauna kaka mwingine. Huyu hapa ndo kaka yako, ndo dada yako, ndo babako, ndo mama yako kama nilivyokuambia. Nesi wewe mwenyewe unaelewa.
Na sasa hivi wewe ukisema eti ujitenge, ujitenge uishi mwenyewe huko mitaani, ukipata shida wengine wote hawakujui, wanakutenga. Mwenye maumivu na wewe na mwenye machungu na wewe ni kakaako wewe. Ungekubali tu mkaongea, mkayamaliza, mkasameheana, mkaishi kwa amani kama mlivyokuwa mnaishi zamani. Dunia.
Basi na wewe koma kunifuatilia maisha yangu. Kabla hakuna nifuatilia maisha yangu. Ukome. Umenisikia vizuri? Na kama unataka dada, mbona huko mtaani madada ni wengi sana? Katafute dada mwenye rangi kama yangu, mrefu kama mimi, ukaishi naye nyumbani, umwite dada. Hebu fanya maisha yako jamani, achana na mimi. Siwezi kuwa na kaka katili kama wewe.
Lakini dada, wewe ndo dada yangu na wewe ndo ndugu yangu uliyebaki. Nakutegemea sana dada yangu. Naomba urudi nyumbani basi dada yangu. Na kama ni hilo kuhusu kwamba mimi nilimuua shemeji, mbona mimi sikumuua? Basi rudi nyumbani tuzungumze basi. Nakuhitaji sana. Kumbuka wewe ndo ndugu yangu. Queen, nakupenda dada yangu. Naomba rudi nyumbani.
Ama kweli mapenzi hayaeleweki, unampenda kumbe na mapenzi feki. Dunia da,
Sio Queen, unaenda wapi Queen? Nasra, dada yangu yule. Dada.
Pole sana kakaangu. Najua unaumia sana. Lakini toka mwanzo nilikwambia ni vigumu sana kumuelewesha Queen. Wewe mwenyewe mashahidi, umeona kwa macho yako, nimemuita mbele yako, umeona majibu yake aliyotujibu. Mimi nahisi bado ana maumivu makali moyoni. Tujaribu tena siku nyingine, labda anaweza akatuelewa. Au tufanye kitu kimoja. Mimi nitamuita mwenyewe, nitaongea naye mwenyewe, labda atanielewa hata kidogo. Japo aongee na wewe hata kidogo. Hasizani kwa Queen. Ni vigumu sana, huyo dada amebaki kwenye msimamo wake huo huo toka mwanzo. Nimeumia sana mimi binafsi, lakini ndio hivyo. Sina jinsi tena kakaangu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Dada samani,
Bila samani.
naulizia kwa Joseph. Sio unaweza ukanielekeza nikapafahamu?
Kwa Joseph? Hapana, sipafahamu.
Anaweza kama mazingira gani? Maana nimehangaika sana lakini sijapata.
ama kweli mapenzi hayaeleweki, unampenda kumbe na mapenzi feki. Dunia da, ulimwengu shujaa, kweli umenifunza mengi. Kama ni mtoto alishaondoka, kipi umerudia tena? Kama mapenzi yameshakwisha, kipi kimekuleta tena?
Mke jeuri,
Shukrani sana.
Naonekana nimekuchelewesha.
Hapana.
Shika kijoja hapa kwanza tupoze mitatu.
Asante sana ndugu yangu, lakini mimi shiba.
Hamna.
Asante sana Malonzo. Wewe mwenyewe unanifahamu. Leo nilikuwa nimeenda kazini kwangu bwana, kule ofisini. Nilikuwa nimempeleka mke wangu. Kiukweli amefurahi sana.
Ndio mara ya kwanza lazima fly.
Nilivyoona simu yako nikasema wacha niwahi. Nimemwaga mke wangu kwamba kuna sehemu naelekea. Kwa hiyo nimekuja kukusikiliza. Si unajua wewe ni rafiki yangu. Wewe ni rafiki mwema sana kwangu. Yule mfanyakazi uliyeniletea anafanya kazi vizuri sana.
Nashindwa hata nianzie wapi nimalizie wapi. Bana, hii kifupi ni hivi. Jana muda saa 11 dada yako alinipigia simu. Akaniambia hivi.
Wa kitengo. Hebu mpigie huyo jamaa, mwambie tuna mzigo wake hapa.
Kwa familia.
Tumalizane na hiyo mchongo.
Hilo na
Halo. Mkeo amejiweka. Hivyo basi nina maelekezo na kutumia unatakiwa yafuate.
kuna mtu utaenda kukutana naye. Huyo mtu fuata anachokuelekeza na anachotaka. Usipokuwa tayari,
Hautamuona milele, inamaanisha tutamuona.
Sasa kivi. Halo? Halo? Malonzo, tutaonana basi baadaye.
Kwa hiyo
Tutaonana.
Oa, mkoro sisi tumuelekeze kama mchongo tumeshamaliza. Ni kusudi afanye maelekezo tumalizane kabisa.
sisteri, chongo tayari ushaisha. Ulibaki ni wewe tu. Hivyo basi, elekea sehemu tuliyoongea. Mtu wako yuko njiani anakuja. Ndio tunaye hapa. Na tunasikiliza kitu chako cha mwisho. Hatutaondoka hapa mpaka tusikie mrejesho wako. Basi sawa, hamna shida.
Tunatimba hapa hapa. Tunatulia hapa hapa, hatutoki. Angoki mtu hapa mpaka Sistenga atoe maelekezo. Alafu tumkabidhi mzigo wake, tuendelee na mambo yetu.
ama kweli mapenzi hayaeleweki, unampenda kumbe na mapenzi feki. Dunia da, ulimwengu shujaa, kweli umenifunza mengi. Kama ni mtoto alishaondoka, kipi umerudia tena? Kama mapenzi yameshakwisha, kipi kimekuleta tena? Mke jeuri, mwanamke jeuri, mke jeuri, mwanamke